نحمده سبحانه وتعالى ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستظل بظلها ونحيا ونموت عليها ونلقى الله بها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. يقول سبحانه: وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين. وقال سبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى. وقال الله تعالى: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتنا في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فإن الفوز والنجاة للمتقين وللأبرار. عنوان خطبتنا: كفالة الأيتام من أجل العبادات ومن أفضل طاعات والتقرب إلى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, ninahusieni posema ana wakafilu yatim, mimi na yeyote atakayemlea yatima, mimi na yeyote atakayekaa kwa wema na yatima tutakuwa peponi. Akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vidole vyake. Hii inaonyesha kwamba yatima ni mtu anatakiwa athaminiwe, yatima ni mtu ambaye anatakiwa asaidiwe, yatima ni mtu ambaye watu wanatakiwa wamtazame kwa wingi zaidi na zaidi, kwa sababu yatima huyo tayari ameshakosa mzazi wake wa kiume. Aqulu ma tasmaun inna huwal ghafur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwatal iman wal islam, kafalatul yatim au kafalatul aitam, kuwalea mayatima ni katika dini yetu ya Kiislamu. Kuwatunza mayatima ni katika Uislamu. Kila mmoja ahakikishe anatoa mali zake katika kuwalea na kuwatunza mayatima popote pale atakapokuwa. Katika Suratul Baqara Allah anasema, wayasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini walaqrabina walyatama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alipoulizwa Mtume, tutoe na tukitoa tutoe tuwape kina nani? Tunapotoa mali zetu tuanze na kina nani? Allah akamwambia Mtume, katika mali mnazozitoa muwape wazazi wenu, muwape wale watu wa karibu, lakini pia Na mayatima muwasaidie katika mali mnazozitoa, hakikisheni na mayatima nao wanapata zile mali, wanapata haki za msingi, wanapata mahitaji mbalimbali, pasina kuwakwaza, pasina kuwakera, pasina kuwaonyeshea maneno mabaya mabaya. Fa amma alyatima fala taqhar, yatima usije ukamkemee. Unamsaidia, umemnunulia daftari 5, umemfanyia ihsani, umempelekea vyakula, anaendelea kukuhitaji kwako wewe, unampa maneno, nenda kamfufue baba yako, baba yako hayuko duniani, wewe usitusumbue wewe. Angalia maneno kama haya, Qur'ani imetukataza katika hilo. Kwa hiyo mtu anapotoa mali yake, anapotoa sadaka yake, bora ya sadaka ni kwenda kuwalisha mayatima. Ile sadaka inakuwa ni chanzo cha wewe kuonekana ni katika wema, kuonekana wewe ni katika watu bora ambao duniani wenye kuwasaidia mayatima. Ndugu zangu Waislamu, kafalatul aitam, kuwalea mayatima haijaanza hivi sasa, bali ilianza zamani. Angalia alipokufa Imran baba yake Maryam alayhi salatu wassalam, watu walikaa vikao kujadili ni nani atamlea Maryam baada ya baba yake Imran kuondoka. Lakini pamoja na haya yote alikuja akalelewa na Zakaria, Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo ilivyokuwa na ndivyo inavyotakiwa, mpaka Allah akajalia kule kumlea kwake Maryam, riziki za Allah zinatoka mbinguni zinakuja hadi katika nyumba ya Zakaria alayhi salam. Kullama dakhala alayya Zakaria almihrab wajadaha indaha rizqa. Fadhila za kumlea yatima ndio zinapelekea na Allah azza wa jalla na yeye kukufanyia mema hapa hapa duniani na kesho akhera. Ndugu Waislamu, yatima, kila mmoja katika sisi Waislamu ana watoto, na wale ambao hawana watoto Allah awape watoto. Lakini ukishakuwa una watoto, hakikisha unafanya wema kwa wale ambao ni mayatima waliofiwa na wazazi wao, ili na wewe watoto wale, watoto wako waje wapate msaada kupitia watu wengine pale utakapoondoka duniani. Utakapokuwa mwema utapata watu wa kuja kuwalea watoto wako utakapoondoka duniani. Katika Suratu Nisa Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Mambo mawili tu mzazi unatakiwa uyafanye utakapokuwa wewe una watoto, hakikisha unawafanyia wema wale watoto wa jirani yako ambao ni mayatima, kwa kufanya mambo mawili tu: kumcha Allah kisha na kusema maneno ya ukweli. Hakika hautohofia chochote baada ya kuondoka duniani. Watatokea watu wema na watawalea wala mayatima, na wewe hali ya kuwa hauko duniani. Hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka kwa salafu saleh, wema waliopita walifanya wema, kisha wakasema in yakunu salihina, ikiwa watoto wetu watakuwa wema na wazazi wao ni wema, watapata wema wa kuwalea watoto wao. Ndugu Waislamu, mayatima lazima watazamwe, mayatima lazima walindwe, mayatima lazima wahifadhiwe, mayatima wasionekane kama vile watoto wa mitaani, mayatima wasionekane kama watoto chokoraa. Hapana, watoto mayatima, kila mwenye kujua mayatima wanapoishi hakikishe anafanya ihsan, anafanya wema. Twende katika Suratul Kahfi, katika mazungumzo yale baina ya Musa na Khidri, alipoambiwa akasome kwa Khidri kwa mja anayepatikana katika Majmaul Bahrain. Maneno ni mengi sana, lakini nataka niseme mahalu shahid. Wa amma aljidaru, Khidr alayhi salam walipofika sehemu walikuta ukuta umedondoka, akaujenga mwenyewe akausimamisha. Kisha baada ya hapo wale watu wa vijiji vile wakakataa kuwapa chakula, hifadhi ya kulala. Musa akamwambia, kwa nini tusipewe chakula? Tafsiri ya maneno haya, Musa Khidr alayhi salam alifanya haya kwa sababu ya maslahi ya mayatima. Wa amma aljidaru, ewe Musa, tafsiri ya ule ukuta niliosimamisha na kuujenga, fakana lighulamaini, wamiliki wake walikuwa ni vijana wawili. Katika tafsiri wanasema ni Asram na Suraim.
Ule ukuta aliojenga Khidri kwa mapenzi makubwa, bila kupewa chochote, bila kupewa pesa wala kupewa chakula, alijenga kwa sababu ule ukuta ndani yake ulikuwa vijana wawili. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini, ule ukuta ulikuwa ni wa vijana wawili ambao walikuwa ni mayatima, fil madina, katika ule mji. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, chini yake kulikuwa umefunikwa au kulikuwa na dhahabu na fedha na mali mbalimbali zilizokuwa zimefunikwa na ukuta ule. Wakana abuhuma salihan, lakini isitoshe baba yao alikuwa ni mwema sana. Faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma, akataka Mola wako watakapobaleghe, umri wa kubalehe, waje wachukue zile mali zao. Wayastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Hii ndio tafsiri. Mahalu shahidi nini? Khidr alayhi salam amejenga nyumba ya mayatima. Khidri amefanya ihsani, qaddama maslahata al-aitam ala maslahati. Wanasema wanawachuoni, Khidri alitanguliza maslahi ya mayatima kuliko maslahi ya nafsi yake mwenyewe. Angalia, walikuwa na njaa, hawajala chochote. Watu wa kijiji kile waliwaomba chakula, wakagoma, wakakataa, roho mbaya walizonazo. Musa anamwambia, kwa nini tusipewe ujira? Lakini yeye alitanguliza maslahi ya mayatima kuliko maslahi ya nafsi yake mwenyewe. Ndivyo Musa anaambiwa na Khidri, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini. Unapofanya ihsan, unapofanya msaada kwa ajili ya jamii, fanya, usisubiri malipo. Khidri anafanya ihsani kwa ajili ya mayatima wale, ili watoto wale wafikie umri wa baadaye wajochukua zile mali. Lakini kubwa zaidi, wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mwema sana. Wanawachuoni wanasema baba aliyokusudiwa hapa ni babu yao wa saba. Babu wengine wakasema ni babu yao wa 10. Maana yake hakuwa yule baba yao aliyowazaa wale watoto. Kilichochangia Khidri kufanya ihsani na wale watoto kufanya ihsani ni baba yao, babu yao wa saba alikuwa ni mwema sana. Kwa wema ule ukaja ukawanufaisha wale watoto. Kwa hiyo ndugu Waislamu, wewe ni baba, wewe ni mama, fanya ihsani, fanya mazuri kwa ajili ya watoto wako baadaye. Usije ukajidanganya kwamba wewe unawafungulia akaunti watoto wako wasije wakateseka duniani. Unawafungulia akaunti waje waishi maisha mazuri. Akaunti nzuri ni wewe kuwa mwema kwa watoto wako, kuwa mwema kwa watu wengine, uwe mwema kwa mayatima, na wewe watoto wako watapata wema wa kuwanufaisha watoto wako. Wakana abuhuma salihan, baba yao alikuwa ni mwema, ndio iliyopelekea Khidri kujenga ule ukuta. Ndugu zangu Waislamu, hakikisheni kila Muislamu anapoishi kama anajua kuna mayatima na anawafahamu, peleka mchango wako, peleka sadaka zako, wasaidie, wasomeshe, walishe, wafanyie wema, huko ukiwa unajua na wewe utaondoka duniani na watoto wako watakuwa mayatima. Utakapowafanyia mbaya watoto mayatima, ukawadhulumu haki zao, ukawakemea, ukawatukana, na wewe pia watoto wako watapata watu wabaya wakuja kuwatesa, kwa sababu uliwafanyia mabaya na wewe utafanyiwa mabaya. Wakana abuhuma salihan, baba yao alikuwa ni mwema, na ndio maana Khidri alayhi salam alifanya wema kwa ajili ya wale watoto. Ndugu Waislamu, aya ni nyingi sana zinazozungumzia ubora wa mayatima, ubora wa kuwalea mayatima, ubora wa kuishi na mayatima kwa wema na kuwalinda na kuwachunga na kuwahifadhi na kuwapelekea mahitaji mbalimbali. Ziko ni nyingi. Kwa kumalizia, mali ya yatima ni ipi? Mali ya yatima ni ile iliyoachwa na wazazi wao, hiyo ndio mali ya yatima. Ama kama kutakuwa na kituo kinachowalea mayatima kama kilivyoko hapa Arusha katika Masjidu Kiblataini, zile sadakati zinazopelekwa na Waislamu, hiyo haitwi ni mali ya mayatima. Mali ya yatima ni ile iliyoachwa na wazazi wao, Zile zinazopelekwa zikuwa ni sadakat kutoka kwa waumini. Kwa hiyo basi Muislamu akapewa namna ya kuishi nao. Ikiwa baba ameacha mali zake na mtu wa kuwalea ana uwezo, yeye ameambiwa asile chochote. Man kana ghaniyan falyastafif, anaishi na mayatima kama ana uwezo, anazo pesa zake binafsi, ajizuie asile mali ya mayatima. Wa man kana faqiran, na yule anayeishi na mayatima hana uwezo, ni maskini, hana chochote, falyakul bil ma'ruf. Allah akasema ale kwa wema, asile sana, bali achukue kile kitakachoondoa njaa yake. Huu ndio Uislamu, na hizi ndio aya katika Suratu Nisa. Mwisho kabisa, ole wao wenye kuwadhulumu mayatima, ole wao wenye kula mali ya mayatima. Katika Suratu Nisa, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kula mali ya mayatima kwa dhulma, kwa dhulma, hakika hawa wanakula kwenye matumbo yao moto wa Jahannam, na siku ya kiyama watadumbukizwa katika moto. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tuishi nao kwa wema, tuhakikishe tunawapenda mayatima na tuendelee kuwasaidia na kuwatazama mara kwa mara. Allah anasema wayasalunaka anil yatama, wanamuuliza Mtume kuhusiana na mayatima, qul islahu lahum khair, kuwafanyia wema mayatima ni jambo zuri, ni jambo lenye kupendeza, ni katika ibada, ni katika wema kuwafanyia wema mayatima. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana dhalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta wa aqimis salah.